Bwana Yesu asifiwe na hongera kwa kibali cha uzima siku ya leo. Haijalishi unapitia changamoto gani, cha msingi mshukuru Mungu kwa sababu bado amekuhifadhi katika mikono yake mwenyewe ili usiweze kumezwa na adui. Kama haujui, adui hapendi kabisa wewe kuamka asubuhi na kuiona siku mpya, kwa sababu kila siku mpya huja na fadhili pamoja na rehema mpya kutoka kwa Mungu kwa ajili ya kila mtu, hata wewe unayenisikiliza sasa hivi. Good morning Jesus, tunazungumza na Mungu kila siku asubuhi kwenye chumba chetu cha mazungumzo pamoja na maombi. Unaweza ukawa mshirika pia katika mazungumzo haya kwa kusubscribe YouTube channel yetu ya Siri za Biblia, lakini pia kushare na sisi mahitaji yako ambayo kama unatamani kushirikiana pamoja na sisi, tunaweza tukawa tunaomba pamoja kwa kututumia ujumbe mfupi kwa nambari ambazo zinaonekana hapo, na hii ni kwa njia ya Whatssap. Kabla ya kuelekea katika maombi, naomba leo tutazame kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11 mpaka 13. Neno la Mungu linasema kwamba maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Haya maandiko ni kama yana assurance, yana uthibitisho, yanatupa kibali cha kuamini ya kwamba vyovyote ilivyo ama vyovyote inavyotakiwa kuwa, tuna uwezo wa kumtafuta Mungu, tuna uwezo wa kumuita Mungu na yeye akatokea ama akajidhihirisha kwenye maisha yetu. Unaona anavyotuambia ya kwamba ataonekana kwetu endapo tutamtafuta kwa mioyo yetu yote. Yaani kumtafuta kwa kumaanisha, kama una hitaji lako, kama una maombi yako, una shauku ya moyo wako unatamani kuipokea, vile ambavyo utaonyesha userious katika kumtafuta Mungu juu ya hitaji lako. Labda unatamani ndoa, unatamani kupata watoto, umepata hiyo changamoto kwa muda mrefu, unatamani kupona. Kuna watu wanaumwa magonjwa mbalimbali na ni kama imeshindikana hata kwa madaktari, lakini Mungu anasema ana uwezo wa kuonekana kwako endapo tu utamtafuta kwa moyo wako wote, kwa kumaanisha. Mtafute Mungu maadamu anapatikana. Hilo jaribu ambalo unapitia ni jaribu dogo sana mbele za Mungu. Endapo ukimaanisha kwa kumtafuta Mungu, Mungu atakujibu. Mungu atakujibu hitaji lako. Hakuna jambo gumu lolote ambalo linamshinda Mungu. Na Mungu alisema huu ujumbe kama statement of fact. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Yaani Mungu alizungumza hili jambo kwa uthibitisho kabisa. Yaani ilikuwa hana mashaka na anachokisema. There is nothing too hard for the Lord. Mungu ana uwezo wa kukutendea jambo kwa siku ya leo ukiamini. Natamani leo tuombe pamoja haya maombi, na tunaamini, tuendelee kuamini ya kwamba Mungu atatufungua, lakini pia Mungu atakutendea jambo katika maisha yako, katika mwili wako, katika magonjwa unayopitia, katika madeni ulionayo, katika changamoto labda za watoto, changamoto za ndoa na kila kitu. Karibu katika maombi.
Unanilinda nyakati za shida na matatizo.
Mungu Baba, ni maombi yangu kwako kwamba chochote ambacho mtu huyu atakifanya kwa siku ya leo kisimtenge wala kumtenganisha na uwepo wako. Natamani umfundishe kutembea katika neno lako na wala sio kwa hisia zake. Msaidie moyo wake ukawe msafi zaidi mbele zako. Mlinde na mambo yote yanayoweza kujitokeza kwa uzembe wake, hata kwa maneno yake na kwa matendo yake pia. Na kuomba Mungu umsaidie asichanganyikiwe na mahitaji yake wala tamaa zake. Mpe macho ya kutambua kila fursa ambayo inaweza kujitokeza kwa siku ya leo na akaitumia vizuri. Na zaidi ya yote, msaidie kuwa mkweli daima. Umeshaziona njia ambazo huenda zikamfelisha ama kumharibia utulivu wake, lakini kuanzia sasa ninauita upendo wako kwake pamoja na sheria zako zikamuongoze mtu huyu. Yesu, unampenda mtu huyu na wakati wote unamwawazia yaliyo mema, kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11. Kitu kizuri kwetu na kwa mtu huyu ni kuamini kwamba wewe Mungu uliyeumba mbingu na nchi unamsikiliza wakati huu. Umeacha vyote ili usikilize maombi yake. Msaidie kuamini kwamba kila kunapokucha na siku inapoanza huwa na baraka na zawadi mpya kutoka kwako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Mungu akubariki sana na hakikisha unaishi maisha matakatifu. Tukutane hapa kila siku asubuhi kupitia Good Morning Jesus. Mimi naitwa Innocent Mashola.